Na NBC Premier League show zimerejea Azam Complex. Mabingwa watetezi wa ligi kuu msimu uliopita, Da Young Africans ama waite wananchi wanaibuka na ushindi wa goli 4-1. Mtibwa hali ni dhoofu sana. Aliye mbele yangu hapa ni mwandishi lakini pia ni mwanamtandao maarufu katika vijana ambao Shaffih Dauda ametuwekea kama urithi, basi ni naye mwanangu sana na mimi ni shabiki yake wa wazi kabisa. Bwana, tumeona Masanja show. Wananchi wamerudi kwenye ubora wa kipekee sana. Ilikuwa inazungumzwa rotation, Gamondi baada ya press leo ameonyesha kwamba ameweza kufanya rotation kwenye baadhi ya maeneo. Na kwako ndako niambie kwa namna ambavyo Yanga imeperform leo na ushindi uliopata, unaweza kuzungumza nini kwa picha kubwa? Karibu.
Kwanza kitu kizuri ni kwamba kocha alichokifanya leo, kelele zilikuwa nyingi sana nje, ukianzia kwa wachambuzi, ukija kwa mashabiki wa timu zote, Yanga pamoja na Simba vile vile, wote walikuwa wanaelekeza pressure kwenye benchi la ufundi kwamba kama kocha kweli mbona hafanyi rotation? Aliondoka Nabi, alikuwa anafanya rotation, kila mchezaji anacheza, lakini Gamondi tangu amefika alibadilisha kikosi mara moja akapoteza. Baada ya hapo hajafanya tena rotation. Kama kocha kweli afanye rotation. Sasa kwenye mpira kuna vitu vingi sana, sio kwamba tu kila mtu anatakiwa acheze kama ambavyo watu wote wanafikiria. Umeona, kila mtu ana nafasi ya kucheza endapo anaingia kwenye mpango wa mwalimu kulingana na mechi husika, lakini na kile ambacho anakifanya mazoezini. Kwa hiyo wakati mwingine sio tu ili mradi kila mtu acheze. Lakini hicho mwalimu, kwa sababu kitu ambacho nataka nikwambie leo, haya yote ambayo yanaendelea mitandaoni na huku nje mtaani, sio kwamba wachezaji hawafikii, wanayafikia, makocha yanawafikia. Kwa hiyo pressure ikawa kubwa, kocha akaona sio mbaya, sio kwamba siwezi kufanya rotation, na sio kwamba nikifanya rotation Yanga haishindi. Umeona? Ndio hiki leo amekifanya. Skudu anaanza, hajaanza kwenye michezo mingine yote iliyopita. Moloko baada ya kupoteza nafasi leo karejea. Unaona Kibwana amerejea, ameanza. Lakini pia mchezaji mkongwe wa muda mrefu Abubakari Shwaboi leo pia ameanza. Na wachezaji wanasema kwamba unaweza ukaona watu wakakupambania, lakini wewe unajipambania kwa kiasi gani? Watu wamepiga makelele, lakini wameingia leo, kile ambacho watu walikuwa wanakitarajia kimeonekana. Ukiangalia kama Skudu kafunga, umeona? Moloko kacheza vizuri na mara zote huwa anacheza vizuri Moloko akipata nafasi. Ukija kwa Shwaboi kacheza vizuri, Kibwana vile vile. Kwa hiyo rotation inafanyika, lakini sio lazima. Lazima ni kwamba timu ipate matokeo chanya. Na wanasema timu ya ushindi haibadilishwi. Umeona? Ndio maana hata ukiangalia kwenye ila wanachofanya makocha wakubwa au makocha ambao wametuzidi kwenye nchi ambazo wametuzidi, huwa wanagawanya mechi kwamba mechi za mashindano haya watacheza hawa, mechi za mashindano haya watacheza hawa. Lakini kwenye lile lengo la msimu huo, wachezaji ambao wanaperform kwa uwezo mkubwa mazoezini na ambao wanaperform kwa uwezo mkubwa kwenye mechi ndio wanapewa nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kikosi cha kwanza sio sheria kwamba lazima watu wabadilishwe au hiyo rotation ifanyike, sio lazima. Lakini ni pia inategemea na kile ambacho wanakiofa mazoezini. Sasa nikuulize swali moja.
Mimi tena.
Wewe ndio.
Karibu.
Kwa mfano mimi Gamondi, au sio? Nakwambia hivi, wewe Crispin Ngushi, panga kikosi na wewe ukiwa ndani. Umeona? Unaona huo mtihani?
Ngumu sana.
Yaani kwamba wewe panga kikosi na wewe ukiwa ndani ya mechi, yani ndani ya kikosi hicho. Umeona? Kwa hiyo anaweza hata yeye mwenyewe akapanga, lakini yeye akafanya nini? Akajitoa kulingana na ubora wa wachezaji waliopo kwa wakati huo. Umeona? Kwa hiyo hiyo sio nani, sio kitu kibaya. Tunazungumzia kwamba Ngushi aliyekuwa anatarajiwa kuyafanya Yanga mpaka sasa hivi bado hajayafanya. Inawezekana ameyafanya, lakini sio kwa kiwango ambacho watu walikuwa wanatarajia.
Nataka uniambie pia hata nimeona kikosi cha Simba mchezo uliopita dhidi ya Dhidi ya Kagera Sugar. Niliona pia kuna baadhi ya mambo wachezaji walipewa nafasi, walianzishwa na wengine ikawa kama naye Benchika naye alikuwa anacheza kwa tahadhari akijua kwamba wiki ijayo wana mchezo mgumu dhidi ya Wydad Casablanca, lakini pia Yanga wiki ijayo wana shughuli kubwa dhidi ya Medeama. Unafikiri hata Benchika alijaribu kufanya hichi ambacho Gamondi leo amejaribu kukifanya kutokana na tahadhari ya mchezo unaofuata klabu bingwa barani Afrika?
Muhimu sana kwa sababu timu zote hizi mechi zijazo Benjamin Mkapa ndio itakuwa fainali yao. Wana jambo la kuamua hapo. Kubaki kwenye mashindano au kujiwekea mlima mzito kwenye mashindano. Kwa sababu mechi ijayo ndo kila kitu kwa timu zote mbili, kwa sababu zote zina alama sawa, zote zipo kwenye nafasi moja kwenye makundi yao. Kwa hiyo mechi ijayo imekaa kimtego, ni mechi ngumu na ina mitego mingi sana. Endapo unapoteza unapata sare, maana yake unajitengenezea mazingira magumu ambayo itakuwa pia unatakiwa kushinda mechi zote zilizobaki, lakini pia ukiwa tena una maombi mengi kwa watu ambao unashindana nao. Kwa hiyo nafikiri pia hiki ambacho kilifanyika jana kwa Simba, ambacho kimefanyika leo hapa Chamazi, kikubwa yalikuwa ni malengo kuelekea kwenye mechi zinazokuja hizo za ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo wachezaji wengi wamepewa nafasi ya kuanza ili wengine wapumzike, lakini wengine walikuja kuingia baadaye kupunguza uchovu kwenye mechi zijazo ambazo wataenda kucheza kwenye ligi ya mabingwa. Kwa hiyo nafikiri kikubwa makocha walikuwa wanalenga hiyo kwamba tucheze, lakini tuhakikishe kwamba wachezaji hawachoki, hawapati fatiki au hawapati maumivu, ili wanapokuja kwenye mechi za ligi ya mabingwa wawe wakiwa fresh kabisa.
Bwana, asante sana zao la Digala.
Shukrani sana kaka.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine mradi tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.